Muungano wa Afrika umeteua Rais William Ruto kuongoza kamati itakayoangazia mabadiliko katika tume ya baraza la Umoja ama ya Baraza la Umoja wa Afrika AU. Rais Ruto anatarajiwa kutoa uongozi wa kisiasa katika utekelezwaji wa mpango na mabadiliko katika tume hiyo, mpango uliozinduliwa mwaka 2016. Rais Ruto anachukua wadhifa huo kutoka kwa Rais Paul Kagame wa Rwanda, huku akiwataka viongozi wa bara la Afrika kulegeza sheria za kufanyia biashara katika bara hili ili kuinua uchumi, kama anavyotuarifu Sheila Chelangat.
Jijini Addis Ababa, Ethiopia, kongamano la 37 ya wakuu wa nchi kutoka kwenye Jumuiya ya Bara Afrika limeshika kasi. Na katika ajenda ya leo, viongozi kutoka nchi mbalimbali walijadili kuhusu kuboreshwa kwa mfumo wa ufadhili wa nchi za bara Afrika, hasa kutoka kwa nchi ambazo zimejiendeleza. Lakini si hayo tu, akizungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, Rais Ruto amewataka viongozi kutoka bara Afrika kuwa mstari wa mbele kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Finance for adaptation lags behind considerably that of mitigation, and progress on adaptation financing is slowing as climate impacts rises, as confirmed by the 2023 UNEP Adaptation Gap Report.
Aidha, ametoa wito wa kulegezwa kamba kwa sheria za kufanywa biashara baina ya nchi za Afrika.
Very happy also that more and more countries are eliminating visa requirements for countries within our continent and making it easier for investors, for business people, for entrepreneurs, and for farmers to move across borders and grow food.
Ruto ameteuliwa kuongoza kamati itakayokuwa inarejelea masuala ya mabadiliko katika tume ya AU. Mabadiliko haya yalizinduliwa mwaka 2016 na yanapania kuboresha utoaji wa huduma. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.